Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Muslims for Human Rights MUHURI, Bwana Khelef Khalifa ameibua hofu kuhusu uwezekano wa uwepo udanganyifu katika serikali ya kaunti ya Mombasa. Akihutubia wanahabari kwenye majengo ya afisi zake, Bwana Khalifa amefichua kuwa kampuni ya wakili ya Lumatete ambayo imekuwa ikitoa huduma zake kwa kaunti ya Mombasa kuanzia mwaka 2008 inadai kaunti hiyo takriban shilingi milioni 126 laki 6 21 990. Hii ni kufikia Juni 3 mwaka 2022, pesa ambazo hakuna ishara yote kwamba zitalipwa hivi karibuni.
Lumatete Muchai and Company Advocate has been offering legal representation to the Mombasa County Government and the defunct Mombasa Municipal Council since 2008, and most recently in 2020. The legal fees owed to the firm have accumulated to a staggering over 126 million as of June 3rd, 2020, according to a scrutinized transaction memo available to us.
Februari 21 mwaka 2022, MUHURI ilimwandikia katibu mkuu wa kaunti ya Mombasa barua ya kumtaka kulipa deni hilo. Aidha, juhudi hizo hazikuzaa matunda yoyote licha ya kampuni zingine za wakili kulipwa ipasavyo.
From February, we wrote to them. I have been to county several times trying to get to know what is going on. Unfortunately, nothing came up. Accountability is extremely important. And those who are giving responsibility to govern must also understand their responsibility to serve wananchi. And when asked, they must come out very, very clean. Unfortunately, this did not happen.
Barua hiyo ilifuatiwa na ombi lingine kwa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC, ambayo MUHURI ilitaka tume hiyo kuchunguza madai hayo na kuchukua hatua za kisheria.
Tukaandikia Anti-Corruption Commission Nairobi, tukaandikia, tukaeleza, tukawapelekea makaratasi yote kuonesha hapa kuna mchezo wa ufisadi katika hii county. Natumai mpaka pengine bado wako katika uchunguzi wao.
Vilevile Bwana Khalifa ametoa wito kwa Gavana Joho kuingilia kati na kuwachukulia maafisa waliohusika hatua, akisema kwamba huu ndio wakati wa kuonyesha Wakenya anastahili waziri wa masuala ya ardhi aliyoahidiwa na kinara wa ODM Raila Odinga.
Hassan Ali Joho lazima achukue masuhulia kwa maofisa wake ambao wa chini, na kama mnavyojua Azimio limependekeza awe waziri wa mambo ya ardhi, na lazima atuoneshe kwamba akiingia kule atasimamia, atapigania mambo ya ufisadi. Na si hii kesi, imekuja kesi nyingi sana kwa watu washafanya kazi wangoja malipo, lakini hawakulipwa.
John Vincent, Runinga ya Al Shifaa.